Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa HFM 94.9, nyakati za kusisimua kutoka Mtwara, Tanzania. Sisi ndiko ambako tunapatikana dua. Mashehe wote pia wako hapa wakiongozwa na Sheikh Hamisi Suleiman, Sheikh kiongozi kutoka Nyumba ya Tiba na Dua. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mko salama wazee?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Leo tunakuja kuzungumza nini hasa siku hii ya leo?
Naam. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzistajia rehma na ziada zikamjia kiongozi wa umma mtukufu wa daraja mbora wa viumbe Habibuna Sayyidina Mustafa Muhammad
Ndio.
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Naam, kama namna ambavyo ndugu yetu presenter ametangulia kutuelezea au kufungua kipindi chetu hiki, lakini pia akatambulisha kwa nini muda na wakati kama huu tupo katika studio pendwa kabisa za 94.9 HFM. Lakini pili akalirejesha suala kwetu sisi au swali kwetu sisi, akauliza leo nini hasa tunatamani kukizungumza. Nimwambie ndugu yangu msikilizaji ambaye muda huu na wakati huu umetega sikio kutufuatilia, umetega sikio ukitaka kujua nini ambacho Nyumba ya Tiba wanakuletea katika siku ya leo. Anwani yetu bado itasimama pale pale katika kwenda kukaribisha mwaka huu wa 2022 biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, endapo Allah atajalia sisi kuweza kufika katika mwaka huo kuendea mwaka wa 2022, ikiwa tutaufika basi ikawe sababu ya kheri ambazo tumezikosa kwa muda mrefu, ama ukawe wa kheri wa zile ambazo alitujalia kutupa katika mwaka huu wa 21, basi na mwaka 22 zile kheri ziendelee, na zile kadhia, yale mabalaa, yale maradhi, ile misukosuko ambayo tulikuwa nayo au tunayo katika mwaka huu wa 2022 21, tunapouendea mwaka wa 2022, basi Allah subhanahu wa ta'ala atuondoshee kwa huruma na utukufu wake. Yako mengi, yako mengi. Kuna watu ambao katika mwaka huu tuliopo, bado tupo katika mwaka huu wa 2021, tumeandamwa na mitihani. Hakuna tunachokishika kikaenda, hakuna unachokifanya kikafaulu, hakuna unachokipangilia kikapangika, mwili afya hakuna, lakini pia uzazi umekuwa wa tabu, maelewano katika nyumba imekuwa ni mtihani, ndoa zinavunjika, watoto wanaipoteza thamani ya kuwajua wazazi. Inafikia mahala watu wanahisi kwamba hakutakiwa kuwapo katika dunia kutokana na mitihani ilivyomwandama. Katika mwaka huu wa 2021 tunaiendea dua ya kufungua mwaka 2022 kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yaliyokukwaza katika moyo wako katika mwaka huu 2021, basi Allah ayaache katika mwaka huu, na mwaka huu tunauendea ikawe salama, ikawe furaha, ikawe amani, ikawe kheri, zikamiminike baraka na neema kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa asili ya mwanadamu Mwenyezi Mungu hajamuumbia mitihani mizito mizito. Ndio maana akasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, inna ash-shaytana ya'idukumul fakra wal fakhsha. Shaitani ndiye anayeahidi, shaitani ndiye anayetengeneza hila za kuwafanya watu kuwa mafukara. Ufukara umeambatana mengi. Kuna mtu anaweza akawa fukara si wa mali, ni fukara wa afya. Kuna mtu anaweza akawa fukara si wa afya, ni fukara wa furaha katika nyumba yake. Kuna mtu anaweza akawa fukara lakini si fukara kwamba wa furaha katika nyumba yake, lakini hakuna watoto, hakuna kizazi, ni fukara wa kizazi. Kuna mtu anaweza akawa fukara lakini si fukara wa mali, Ni afya ndio kwake imefukarika, hana afya, mambo yake hayaendi, ni fukara wa mipango yake, anapopangilia mipango yake haiendi. Lakini yote haya mpangaji au anayasababisha yawe hivyo ni sheitani. Ndiyo Allah anavyotuambia katika Qur'an. Kwa tunakwenda kumwambia Allah kwamba ya Rabbi tunusuru. Narudi katika msingi wa hoja ya swali alilouliza presenter au mwongozaji wetu wa kipindi kwamba anwani ya siku ya leo ni nini? Tunakwenda kuzungumzia makaribisho ya kuingia mwaka 2022 kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atunusuru na mitihani. Naam.
Tunakwenda kuyazungumzia makaribisho ya mwaka 2022 wakati tukitaraji mwongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ambavyo tumefunguliwa siku hii ya leo. Lakini siku hiyo tukiwa tunatazamia kwenda kupata yale maji aina saba ambayo siku zote tukiwa tuna yazungumza. Nimkaribishe Sheikh kiongozi ili angalau atufungulie mjadala, alafu baada hapo tuanze kuzungumza kile ambacho tunakwenda kukizungumza leo. Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Awalu ma nastaftihu maqala bidhikri lhamdi rabbina taala wa nasalu llaha lana al-i'ana fima tawaffayna min al-ibada thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ameletwa kwetu sisi akiwa na sifa nyingi sana ambazo Allah tabaraka wa taala akamsifia akisema, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iya ila Allahi biidhnihi wassirajan munira. Ikhwan, ndugu zangu, ama kwa mujibu wa Bwana Rajab Mnakani ya salam, tunachoenda kukifanya siku ya tarehe 1 ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa mosi na Ijumapili yake ni kwa ajili ya kuukaribisha mwaka mpya, lakini pia kumuomba Mwenyezi Mungu kwa dua maalum kabisa, dua ya ufunguzi wa mwaka mpya na kuingia ndani ya mwaka mpya. Mwenyezi Mungu atukutanishe na mwaka huo tukiwa katika kheri na salama, lakini pia tuuishi mwaka huo kwa mafanikio yaliyokuwa makubwa kabisa kabisa ambayo hujapata kuyaota hapo kabla. Na yote haya huwezi kuyapata kama hujajikurubisha kwake la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini pia yote haya kwenda kuyapata ni kwa mambo matatu ambayo tutaenda kuyafanya siku hiyo kwa idhini yake Subhana. Kwanza ni dua. Dua ambayo ndiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ametutaka wanadamu tumuombe, ambapo Bwana Mtume anasema ad-du'a mukhul ibad, kwamba dua ni mukhu, ni ubongo wa ibada. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea namna gani, ni vipi unaweza ukamfikia Mwenyezi Mungu Subhana na kuondoshea madhila na matatizo yote ambayo aidha yeye mwenyewe amekukadiria ya kufike, aidha uyaondoshe kabisa baada ya kuwa umekadiriwa hivyo. Sema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Anasema wa idha sa'alaka ibadi anni, ewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, unapoulizwa na waja wangu kuhusiana na mimi Allah tabaraka wa taala, basi waambie, anasema fa inni qarib, basi mimi nipo karibu sana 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 kwa wao, tena min hablil warid, yani kushinda ile hablul warid, yani ule ukaribu wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi Ni ukaribu ambao wewe hujapata kuutafakari kwamba yupo kwa kiasi gani kwako wewe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema yeye yupo karibu na sisi, tena anajibu dua ya mwenye kuomba pindi atakapoomba. Sasa basi, waambie wakuamini wewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na waniamini mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hakika watapata kuongoka. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ametuahidi, na Mwenyezi Mungu hana kawaida ya kwenda kinyume na ahadi yake. Bali sisi wenyewe kama tutaenda tofauti, basi na Mwenyezi Mungu atatuacha. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaum hatta yughayyir ma bi anfusihim. Allah Tabaraka wa Taala anasema Mwenyezi Mungu hana kawaida ya kughairisha mambo yaliyopo kwa watu mpaka watu wenyewe wabadilike yale mambo yao, basi naye atawachilia mbali katika hali za namna hiyo. Basi biidhnillah tabaraka wa taala tunaenda kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu kaishatoa ahadi ya kwamba atatujibia dua zetu. Basi na sisi tunaenda kumuomba Mwenyezi Mungu atujibie dua yetu, kwa maana kuingia ndani ya mwaka mpya 2022 kwa ile mitihani na mabalaa na shida na tabu na dhiki za aina mbalimbali alizokuwa amekwisha tukadiria zitufike, basi kwa huruma yake atuondoshe na badala yake iwe ni kheri na fanaka tele katika maisha yetu kwa idhini yake subhanahu subhana. Kwa hivyo tutasema tutafanya dua kubwa kabisa kabisa siku hiyo ya Ijumamosi, si ya kukosa kabisa. Lakini pia sambamba na dua hiyo tutaenda kupata mau mubarak, maji yenye baraka, maji ambayo yanawasifu kede kede katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Lakini pia maji haya yamesifika na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mengineyo yameonyesha maajabu makubwa katika ulimwengu huu kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa dua na maji haya kuyakoga na kuyanywa ni sawasawa kama jinsi Bwana Mtume Ayuba alayhi salamu alipomuomba Mwenyezi Mungu amuondoshee maradhi yake katika mwili wake, na akapewa maji akoge na maji ya kunywa ili aweze kuwa salama na afya yake iweze kurudi. Kwa hivyo kwa idhini yake subhana, na sisi tutatekeleza kwa utaratibu kama huo huo alioweza kutumia Mtume Ayubu alayhi salam. Lakini pia kutakuwa na kichinjwa, kichinjwa ambacho ni moja ya jambo kubwa kabisa kabisa ambalo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ametuamrisha katika hali ya kuchinja. Tena kuchinja tunachinja kwa ajili yake la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na hatuchinji kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu anataka nyama ya hao wanyama, hatuchinji kwa maana eti Mwenyezi Mungu anataka damu ya hao wanyama, bali Mwenyezi Mungu anataka aone uchamungu wetu katika uchinjaji. Kumbe katika uchinjaji kunapatikana uchamungu. Kumbe katika uchinjaji kunapatikana kujisogeza mbele ya Mwenyezi Mungu na kusikilizwa shida zetu. Basi kwa idhini yake Tabaraka wa Taala tutachinja siku hiyo. Na wewe ambaye unasikiliza kipindi hiki, ni fursa yako ya kuja kuchinja, na wewe utapata fursa ya kuweza kutia nia kwa mnyama yule na kumwambia ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, naomba uniondoshee mitihani, naomba uniondoshee maradhi. Sambamba na dua na maji na kuchinja, wallahi tallahi billahi, tunaenda kufanikiwa kwa idhini yake Tabaraka wa Taala.
Naam, tunakwenda kufanikiwa kwa idhini ya Subhanahu wa Ta'ala kutokana na kile ambacho kinakwenda kutendeka siku ya Jumamosi ya tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022 pamoja na siku ya Jumapili ya tarehe 2 mwezi wa kwanza 2022. Zimebakia siku tatu tu. Leo tunazungumza ni siku ya 362.
Ya salam.
Manake zimebaki siku tatu kutimiza siku 365. Sheikh, Naam Sheikh, tuambie kuhusiana na kile ambacho tunakwenda kujifunza, amini kwenda kukipata siku hiyo ya tarehe 1. Kwa nini maji ya aina 7? Yaani kwa nini isiwe kitu kingine? Kuna nini humu ndani ya maji?
A'udhu billahi minan nari wa min sharri al-kuffari wa min ghadabil jabbari.
Ya salam.
Al-izzatu lillahi ولرسوله وللمؤمنين.
Jalla Ya la la
بسم الله بابنا، تبارك حيطاننا، ياسين سقفنا، كفها يا عين صاد كفايتنا، حاميم عين سين قاف حمايتنا، فسيكفيكهم الله والسميع العليم.
Ya salam. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mashallah.
ستر العرش المسبول علينا، وعين الله ناظرة إلينا، بحول الله لا يقدر علينا، والله من ورائهم محيط، بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Mm. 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 Mm.
فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. الحمد لله رب العالمين، والسلام على المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته غر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
Mm.
Wapendwa wasikilizaji wa HFM 94.9, na kusalimieni kwa salamu iliyo bora kabisa, salamu ambayo tumeelekezwa na Mola wetu tuamkiane au tusalimiane kwa salamu hiyo. Nikusalimieni kukuambieni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumstaka rehma na amani zimfikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
ndugu zangu, kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kukutana tena siku hii ya leo katika studio hizi za HFM kwa ajili ya kuelezea jambo letu. Tunasema panapo majala, siku ya tarehe mosi Januari 2022 tutakuwa tuna jambo letu, na hilo jambo letu, lengo na kusudio ni kwa ajili ya kwenda kutatua matatizo sugu ambayo yanayoonekana katika hali za kibinadamu yameshindikana.
Hakika.
Ndugu zangu, popote pale mlipo, mahala popote mkisikia sauti hii, nataka nikutaarifuni jambo moja. Kwa binadamu yeyote na kwa dini zetu zote, hakuna dini hata moja isiyokemea kuhusu swala la kukata tamaa. Sisi tumefundishwa na mashehe zetu tukiambiwa kukata tamaa ndiyo dhambi kubwa kuliko dhambi nyingine yoyote, kwa sababu kukata tamaa unakuwa umemfanya Mungu ana mapungufu na hawezi kukusaidia matatizo au changamoto unazokutana nazo katika maisha yako ya kila siku.
Mm.
Ndugu yangu ameuliza kuhusu haya tunaita Baharul Mayit au Mau Mubaraka.
Mm. Ya salam.
Kwa nini tuyazungumze haya maji yenye baraka? Kwa Kiswahili tunasema maji yenye baraka.
Mm.
Ndugu zangu, kama ambavyo tulivyokwisha tangulia kusema tokea wiki iliyopita, tukisema tuyazungumze kwa maana ya kuyadadavua haya maji, kila aina ya maji tuyadadavue, inaweza ikatuchukua kila aina ya maji tuchukue wiki moja kuelezea, na bado fawaidi zake itakuwa bado hatujaweza kukamilisha. Itakuwa ni hasara kubwa kwa mwanamtwara na vitongoji vyake ukakosa kuyapata haya maji. Na ndugu zangu, nikwambieni kitu. Anasema mwanazuoni mmoja, inna akhaka haqqu man kana ma'aka wa man yadhurru nafsahu liyanfa'aka wa man idha raibu zaman fika sadda'aka shattata fika shamlaka liyajma'ak. Anasema mwanazuoni huyu, hakika ndugu yako wa kweli ni yule ambaye anayekuwa na wewe na yule ambaye yupo tayari kuidhuru nafsi yake ili akunufaishe wewe.
Na yule ambaye pale ambapo unapokuwa umezongwa na jambo, basi yupo tayari kuharibu, yupo tayari kuharibu, kupangua mipango yake ili akunusuru, ili akuhami wewe. Hebu tuchukue hili, ndugu yangu shekhe wetu Sheikh Hamisi Suleiman, hapa mnavyomuona katika mji wa Mtwara, si kwamba hana familia, ni mtu mwenye familia yake, ni mtu mwenye majukumu yake, lakini kwa mapenzi makubwa aliyokupendeni watu wa Mtwara, ameiacha familia yake huko alikoiacha, ameacha vitu vyake, ameacha mali zake huko alikoziacha. Lengo ni kuonyesha thamani yenu, kutaka kuwahami kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna akhaka haqqun man kana ma'aka, kipimo kwamba huyu ndugu yangu ndugu yangu kweli, rafiki ni rafiki kweli, ni yule ambaye unakuwa yupo pamoja na wewe, anakuwa pamoja na wewe. Wa man yadhurru nafsahu liyanfa'ak, na yule ambaye yupo tayari aidhuru nafsi yake ili akunufaishe wewe. Sheikh Hamisi amesafiri, Sheikh Hamisi ameacha familia yake, Sheikh Hamisi ameacha mambo yake kwa ajili ya kuleta manufaa na nusura katika watu wanaoishi katika huu mji wa Mtwara. Ndugu zangu, hili si jambo dogo, hili si jambo la kupuuza, si jambo la kawaida kawaida. Tunatakiwa tulifanyie kazi kweli kweli. Ndugu zangu, siku hii ya Jumamosi kama ambavyo ilivyoelezwa, hiyo tarehe mosi ya Januari 2022 kumetangazwa kutakuwa kuna dua maalum ya ufunguzi wa mwaka. Nimetanguliza kidogo, kuna vipande vipande fulani nimevitanguliza kuvisoma, hivyo ni sehemu au ni vionjo katika dua hiyo maalum. Na hatusemi kwamba dua itasomwa, hapana, tunasema dua itaombwa. Kusoma dua, mtu yeyote anaweza akasoma dua, lakini kuomba dua ni mtu maalum, kwa sababu kuna shuruti zake, kuna nguzo zake na kuna taratibu zake. Kwa pale tunasema itaombwa dua kubwa kwa ajili ya kufungua na kuzindua mwaka 2022, huku tukiwa tumeuaga mwaka 2021 kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Popote ulipo mwana Mtwara, haujachelewa. Ni kiasi cha kumwomba Mwenyezi Mungu akusimamie, akuondoshee haya na yale, akufikishe siku hiyo ya Jumamosi ya tarehe mosi 2022. Ndugu zangu, nikwambieni kitu. Yawezekana umepoteza matumaini, umekwisha kata tamaa kwa kuona kwamba na kuhisi labda ushaandikiwa kwamba ni fungu la kukosa. Lakini aliyekuletea barua hiyo kwamba wewe ni fungu la kukosa ni nani? Ni nani aliyekupa ujumbe huo? Labda malaika gani aliyetumwa au Mungu amekuja kuambia bwana fulani, wewe ni fungu la kukosa, hata uhangaike vipi uweze kupata chochote? Hakuna ujumbe huo. Na hata kama ujumbe huo ungekuwepo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yamhullahu ma yashau wa yuthbitu wa indahu ummul kitab, kwamba Mungu anabadilisha, Mungu anafuta anayoyataka. Kwa maana yawezekana wewe ulikuwa umesha labda tuseme tujalie kwamba ndio fungu la kukosa, lakini tayari kwa sababu umemwelekea Mungu, umemnyenyekea Mungu, umemwomba Mungu, ile inafanyaje? Inabadilishwa. Na siku zote kwa mujibu wa maelezo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yuraddu alqada illa bidua, kwamba mabalaa hayarejeshwi, mabalaa hayafutwi, mabalaa hayaondoshwi kwa kuwanga. Mabalaa yanaondoshwa kwa dua, kwa maana kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini imesemwa hivi? Katika hali ya kawaida, ndugu zangu, kila kukicha, kila siku, yani kila kukicha kuna mabalaa, kuna mizigo inashuka kutoka mbinguni kutokana na madhambi, kutokana na makosa, kutokana na matatizo tulionayo sisi binadamu. Lakini ile mizigo inayoshuka mbinguni kwa hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Hakuna kuweza kuziwia mizigo hiyo isipokuwa ni dua. Pale mnapokuwa mmefanza dua, basi ile mizigo inakuwa inakutana na zile dua, kwa hiyo vinakuwa vimebandana pale katikati pale. Maana ile mizigo inakuwa haiwezi kutuchukia sisi. Na ghadhabu za Mungu, ndugu zangu, sisi hatuna uwezo wa kuweza kuzihimili. Kama ile mizigo ingekuwa inashuka, naamini watu wote tungekuwa tumeshafanyaje? Tungekuwa tumeshahiliki, tumeshaangamia. Lakini kwa sababu kuna watu, kuna waja wa Mungu, Mwenyezi Mungu amewahitari kwa ajili ya kuwanusuru wenzao, wakaweka utaratibu wa kufanza dua. Zile dua zinapoombwa, ndiyo yale mabalaa yanakuwa yanaziwiliwa huko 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 yaliko, yanakuwa hayawezi kushuka. Ndugu zangu, kila kukicha mabalaa mazito kwa ghadhabu za Mungu kutokana na namna tunavyomkosea Mungu yanashuka. Njia pekee ya kuweza kuziwia hiyo mizigo na hayo mabalaa ni dua. Unakaribishwa bila kukosa. Tafadhali nakukaribisha ndugu yangu, mahala popote ulipo, sauti hii inakufikia, haujachelewa, usikate tamaa. Ikiwa Mwenyezi Mungu hawezi kukuondoshea, ikiwa Mwenyezi Mungu hawezi kukutatulia tatizo lako, ni binadamu gani au ni kiumbe gani ambao unahisi anaweza akatatua tatizo lako? Haiwezekani. Mungu pekee ndio mwenye uwezo wa kutengeneza mambo yako yakawa mazuri, na Mungu huyo ili uweze kumwendea lazima ufuate taratibu zake, na katika kufuata taratibu zake, miongoni mwa kufuata hizo taratibu umewekwa utaratibu maalum wa kuweza kuomba hiyo dua. Karibuni bila kukosa, ili tuondokane na mitihani na matatizo mikubwa tulionayo.
Haya, ndivyo ambavyo amemaliza Sheikh Harun akiwa anatukumbusha kuhusiana na kuiendea siku ya tarehe 1 na tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka unaokuja, ambapo zimebaki siku tatu tu huo mwaka kuweza kuufikia, nayo si nyingine bali ni kwenda angalau kupokea baraka za mwaka husika kwa kumwomba Mwenyezi Mungu dua mzito atuepushe na majanga, lakini sisi tukiwa tumekwisha panga mipango yetu ya mwaka mzima unaokuja, tukiwa tumeshapanga ambitions, mzungu anasema hivyo, kwa maana ya matarajio yale ambayo tunayaelekea ya mwaka unaokuja. Lakini mwisho wa siku sisi tunapanga, Mwenyezi Mungu anapanga zaidi, na yeye ndio mbora wa kupanga.
Upangaji.
Sasa nani anashinda? Manake yeye lazima atashinda. Sasa ili yanyoke, tunatakiwa tufanye dua.
Mfate. Naam.
Sheikh, karibu twende tukandamize msumari hapa.
Kukandamiza msumari hapo, hili alilozungumza al-akhi Sheikh Harun, al-akhi Haruna akhi, ni sawasawa hata Mtume Ibrahimu alayhi salam anasema, na ninapoumwa basi Mwenyezi Mungu ndiyo kuniponyesha.
Naam.
Kama mitume bado pia wao imani zao zinawatuma ya kwamba Mwenyezi Mungu ashafi huwa Allah, kwamba mponyeshaji ndiye yeye Allah tabaraka wa taala. Sasa mimi na wewe tuna lipi la thamani la kuonyeshea kwamba hatuna mahitajio kwa Allah tabaraka wa taala? Kwa hivyo na mimi niseme kwamba jitahidini sana siku ya Jumamosi na Jumapili yake tuje tuombe dua kwa pamoja, kwa sababu dua ni kitu kikubwa sana. Anasema Imam Shafi, anasema atahzau biduai wa tazdarihi wala tadri lima sanaa dua sihamu llaili la tukhti walakin laha amad walikulli amadin qidaa.
Naam.
Anasema atahzau biduai wa tazdarihi, hivi unaidharau dua na kuiletea shere. Na haya maneno Imam Shafi'i aliyasema siku moja, alikuwa amepita pahala, kapita pahala kuna kibanda cha bibi kikongwe tu, lakini sasa ile sehemu Akawa anapahitajia mtu mwenye pesa yake.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo akaja kuvamia pale kwa nguvu na kubomoa kale kanyumba kabibi na nini na kumhamisha, ondoka ondoka.
Ndio.
Sasa yule bibi akawa anasikitika huku anatoka akisema maneno makali kama ya dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu kutokana na lile ambalo lilofanyiwa.
Mm.
Sasa wakati zile purukushani zikiendelea, Imam Shafi'i naye akipita akayaona yale yaliyotokea, ndo akatoa haya maneno yake.
Mm.
Na Imam Shafi'i ni kiongozi mkubwa sana katika dini, mashallah. Mwenyezi Mungu amjalie kila khair.
Naam. Mm.
Ndo akasema atahzau biduai wa tazdarihi, anamwambia sasa, kana kwamba anamwambia yule tajiri sasa ambaye alileta jeuri kwa huyu maskini.
Mm.
Asema atahzau biduai wa tazdarihi, hivi unaidharau dua na kuiletea shere kwamba unajua kuna mtu mwingine kaombe dua, kaombe hata uombe ukiwa huna nguo, wala mimi halinikuti hilo.
Naam.
Wapo watu wanadharau katika hali ya namna hiyo, na wapo watu wengine wanadharau kusema ah, mimi dua nishaomba sana, mimi hata ya kazi gani sasa mimi niende?
Mm. Eh.
Subhanallah, ya salam.
Ndio.
Sasa usiidharau dua. Imam Shafi'i anataka usiidharau dua. Asema sihamu laili la tukhti walakin, kwamba upinde unaorushwa usiku pamoja kwamba ni giza, lakini bado haukosi tu.
Utakwenda kutua pahala.
Asema laha amad walikulli amadin qida, yani ule upinde una ule mshale ule una amadi yake, yani mwisho wake.
Mm. Mm. Ndio.
Na kila kwenye kuwa na mwisho ndiko sehemu ya kupatia vile vile.
Naam.
Kwa hiyo dua ni sawasawa na mtu anayerusha upinde kwenye giza kinene, alafu hajui kule unakoenda kugonga unaenda kugongea wapi. Na dua kwa sababu unaiomba halafu huioni vile inavyoenda, ndo anaifananisha na ule upinde wa usiku.
Mm. Eh.
Lakini ile dua inavyokwenda kule ina amadi yake,
Inapo pahala ambapo itagonga.
ina ukomo wake, ambapo ni kwa la ilaha illa Allah.
Mm.
Illa Allah.
Na ukirudi sasa lazima uende ukapate
Naam.
Mm.
pale pale paliponuiliwa. Anasema innamal a'malu binniyat, amali zote zitaendana na nia.
Mm.
Kwa hiyo kumbe dua ni silaha, silahul mu'min, ni silaha ya muumini. Njooni tumuombe dua, na ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha, na hakuna Mungu mwingine wa kumwomba dua isipokuwa ni yule Mungu wa mbingu na ardhi. Basi kwa idhni yake tabaraka wa taala, na bado itaendelea kuongozwa. Nimesema kwamba itaendelea kuongozwa na wageni wetu Haruna akhi, ataendelea kuiongoza.
Mm.
Lakini sambamba na hivyo, njoo ujipatie maji haya, maul mubarak, maji yenye baraka, maji yenye baraka ambayo subhanallah Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kayasemea kwa namna alivyoweza kuyasemea. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kayasifia kwa namna alivyoweza kuyasifia. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kayaeleza kwa namna ambavyo alivyoweza kueleza. Lakini angalia kama maji ya mvua jinsi yalivyo, Sheikh.
Mm.
Maji ya mvua kila mtu anayajua, lakini unatumiaje sasa yaweze kuwa ponyo kwako?
Ndio. Mm.
Hapo ni elimu pia. Yaani sio kwamba alimradi ni maji ni maji tu, la, bali kuna ile silsila, yani ule utaratibu maalum wa kuweza kufikia kwamba sasa iwe ni tiba. Kama jinsi ambavyo tunavyokula vyakula kwa maana ya kushiba, kumbe ungeweza kutumia vyakula hiyo kwa maana ya tiba na ungeweza kupona maradhi, au sivyo?
Ndio.
Lakini kwa sababu unatumia kwa maana ya kushiba, wapo ambao wanakula vyakula shekhe, na hatimaye vinakuja kuwadhuru vile vile, badala ya kuwatibia vinawadhuru, kwa sababu huyu kala kama chakula, hajala kama dawa.
Naam. Naam.
Lakini Allah tabaraka wa taala akasema maneno yake katika Suratul Anfali aya 11 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, idh yughashshikum an-nu'asa amanatan minhu وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. صدق الله العلي العظيم. Allah anaelezea mvua, anaelezea mvua ya kwamba Allah ameiteremsha mvua kwenu nyinyi. Anasema wayunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum rijza shaitani. Ameteremsha mvua kwenu ninyi kutoka mawinguni, liyutahhirakum, ili mvua hiyo au maji hayo yakutaharisheni. Subhanallah, Risheni. Wayudhhiba ankum rijza shaitan, lakini pia kuondosheeni mazonge ya kishetani, wasiwasi wa kishetani, madhara ya kishetani, maradhi ya kishetani, nuksi za kishetani, mikosi ya kishetani, uzito wa kishetani na mambo yoyote yale yanayohusiana na shetani. Hapa ni kiboko yake. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ni fundi wa kuyaelezea maji ya mvua, na ametuthibitishia kwamba maji ya mvua yana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuyaondosha mashetani. Shetani lolote lile lililokwama katika mwili wako linaenda kuondoka kwa maji ya mvua. Lakini kwa utaratibu gani? Ni utaratibu kama huu tuliokuandalia ndani ya maji haya yenye baraka, na ndio maana yakaitwa Maul Mubarak, kwa sababu hata Allah Tabaraka wa Taala amekwisha kuyaelezea kwamba ni maji yenye baraka kubwa sana, yenye kumtoharisha mtu kutokana na mambo ya kishetani. Na anapopatikana shetani, manake na mchawi pia yupo, kwa sababu shetani mchawi mwalimu wake ni shetani. Kwa hiyo maana yake kwa maji haya tunaenda kuwachapa sana wachawi, na watachapwa sana kwa idhini yake Tabaraka wa Taala, kwa maji tu.
Naam. Naam.
Mm.
Tena Allah Tabaraka wa Taala sio mashaitani tu, anasema wayuribita ala qulubikum, pia kwa maji hayo hayo Allah Tabaraka wa Taala akufanyeni rabtun katika mioyo yenu, yani mioyo yenu aende akaitunze, akaifanye kuwa salama, mioyo isalimike, mioyo yenye presha, mioyo yenye mafuta, mioyo iliyokaliwa na mashetani, mioyo iliyokaliwa na machawi, iende ikaondokane kwa maji ya mvua. Lakini kwa utaratibu gani maji hayo ya mvua? Ni maji tu alimradi uteke tu na kunywa? La, bali kwa utaratibu kama huu ambao tuliokutengenezea wa mchanganyo wa aina saba ya maji aina saba biidhnillahi tabaraka wa taala.
Naam.
Lakini kwa maji hayo si tu kwenda kuweka sawa mioyo yenu, na wala si tu kwa ajili ya kwenda kukutaharisheni kutokana na mashetani, bali wayuthabbita bihil aqdam, lakini pia Mwenyezi Mungu akuthibitishieni aqdam zenu, nyayo. Na hapa kuna maarifa makubwa sana. Unaweza ukachukulia nyayo kwa maana ya nyayo tu, lakini kumbe nyayo ina maana ndefu sana na pana sana, kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Almuhimu, maji haya ni kitu bora kabisa ambacho unachotakiwa kuja kukipata siku ya Ijumamosi na Ijumapili yake. Maji haya njooni tukoge, na sadaka yake ni ndogo sana. Sadaka yake ni shilingi 10,000 kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Uwe hapa Mtwara mjini utapata kwa bei hiyo, uwe nje ya Mtwara mjini, maanake wilayani Tandahimba, Newala, na Nyamba, Masasi, popote pale ulipo tunaweza kukupelekea na kukusafirishia ya kufika. Na hata kama ndugu yetu yupo nje ya nchi pia tunaweza kumfikishia Maul Mubarak, maji yenye baraka kubwa kabisa kwa idhini yake Tabaraka wa Taala.
Naam.
Sheikh, tumalize. Tumalize, nakupa dakika moja tumalize.
Kumaliza saa, asante.
Mm.
Hata hiyo dakika moja ni nyingi mno kwangu. Kumalizia niwakumbushe tena, kihistoria mitume wote waliotumwa na Mungu walipata majaribu makubwa na mazito.
Mm. Eh. Ndio. Mm.
Wapo waliopatwa na maradhi, wapo waliopatwa na misukosuko, lakini wote hao kilichokuja kuwasaidia na kuwaokoa, walimrudia Mungu na kumuomba Mungu.
Hakika
Mimi na wewe na mwingine, mahala popote tulipo, tumrudie Mungu. Hakuna anayeweza kuondoa tatizo lolote, kuweza kutunufaisha kwa lolote, isipokuwa ni Mungu. Hiyo ndo ya kwangu ya kumalizia.
Okay.
laisa min duni llahi kashifa.
Twende kazi.
Mimi niseme tu kwamba siku hiyo kama jinsi alivyoeleza bwana Sheikh Al-Akhi Haruna Akhi, ndivyo hivyo ilivyo, isipokuwa tu nipende kuambieni kwamba siku ya kesho ni siku ya Ijumatano.
Naam.
Siku ya Jumatano tuna utaratibu wa kupokea wageni mmoja mmoja kwa nia yake, kwa tatizo lake, kwa shida yake.
Kama kawaida. Naam.
Njoo tuongee, kama jinsi huyu mama alivyotoka hapa anasema binti yake kadha wa kadha, yeye aje tuongee na wengineo. Kwa mfano wa mama yetu huyo alieleza, hata kama si kwa tatizo kama hilo, kwa tatizo jinginelo unaruhusiwa kuja. Wewe ambaye unasumbuliwa na kichwa kinauma, mgongo unauma, sijui kiuno kimekaza, Ganzi katika miguu, miguu inawaka moto, sijui magoti yanasumbua, njoo siku ya kesho tuweze kuongea na kujua namna gani ya kuweza kukusaidia.
Mimi naitwa Rajab Mnakane. Sheikh Hamisi Suleiman na timu yake pia ilikuwepo hapa ndani. Kwenye kamera yuko Nas Stewart. Shehe huyu bwana, isikuchanganye jina. Shehe mzito kweli kweli. Mimi niseme bye bye, uwe na usiku mwema.